Ni furaha na amani kwa mzazi, hasa ukipata mtoto mzuri mwenye muonekano ambaye anapostika. Unajua kuna watoto wengine jamani, unajiuliza mtoto mchafu mchafu, mtoto hana mvuto, yani unajiuliza hivi namposti ili iweje? Yani yote ukiulizwa una mtoto unabidi ukatae. Yani wewe mwenyewe una mtoto lakini ukiambiwa una mtoto lazima ukatae. Sasa leo nakuletea listi ya mastaa wa Bongo ambao wana watoto wazuri, mahensa, ma HB. Yani hapo tunasema Mungu alitulia kwenye ufundi. Yani Mungu aliwaumba watoto fulani hivi wana muonekano, wana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, wana influence watu wengi kupata watoto ukiangalia kupitia mitandao yao ya kijamii. Sasa leo nakuletea listi 5 za watoto wa Bongo ambao ni wazuri sana sana sana. Sasa nikianza na namba 1, imeshikiliwa na Kenaya. Ni mtoto wa Nandy, ni mtoto wa kwanza, ni mtoto ambaye anaishi maisha fulani ya bata ya uzungu fulani hivi. Mtoto mdogo ambaye ana simu. Hebu jiulize, ulivyokuwa na umri kama Kenaya ulikuwa unatumia simu? Au ndo ile ulikuwa unaona tu kwa watu wazima, jamani simu simu simu, na alishawahi kuvunja, anaharibu simu ya macho matatu. Hivi vuta picha, simu ya macho matatu gharama yake ni shilingi ngapi? Na mtoto mdogo kama Kenaya amevunja. Kile kizazi cha zamani kile, umevunja simu ya mama. Hebu vuta picha iko kipigo chake kinavyokuwa. Lakini kwa mtoto wa Kenaya, yeye ni mtoto wa kizungu mwenzetu, ana simu, anaishi maisha mazuri, mtoto fulani msafi, mzuri, ana muonekano, ni katoto kazuri sana. Namba 2 imeshikiliwa na Paris, mtoto wa Wolper. Yeye huyu mtoto bana amefanana na mama yake. Yaani ukiangalia kasura kake ni mama yake mtupu. Nywele zile mtoto akachukua nywele za kishombe shombe fulani, ni katoto kazuri kabisa. Na ana vituko vituko vyake, kama unapita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umenotice kidogo mtoto ambaye kidogo ni mtondo mtondo kidogo, lakini ni mzuri. Yani namba 3 imeshikiliwa na Genesis. Huyu ni mtoto wa Elizabeth Michael Lulu, mtoto wa kiume huyu. Sasa ukimwangalia yeye kama ni Lulu, muda mwingine kama ni baba yake, yani hatujaelewa elewa huyu mtoto amefanana na nani. Unaweza pia ukadondosha comment yako hapo. Je, mtoto wa Elizabeth Michael Genesis amefanana na nani? Na mama yake Lulu au na Majizo? Unaweza ukadondosha comment yako hapo. Na 4 imeshikiliwa na Lola, mtoto wa Tunda. Aka katoto ni kazuri, keupe, kana utundu fulani, kuna muda mwingine anachekesha, yani ni mtoto ambaye ni mzuri na anasoma sasa hivi, ni mzuri kabisa. Ukimuona hapo ni mama yake mtupu, yani amefanana vizuri kabisa na mama yake Tunda. Ni katoto fulani kazuri, kana muonekano, akaboi akapoi, yani yupo vizuri sana. Namba 5 imeshikiliwa na mtoto wa Aunty Ezekiel ambaye amezaa na Kusa. Aka katoto ni ka kiume, ni mzuri na lakini huku juu amesukasuka. Unajua kipindi cha zamani bana, ukimkuta mtoto wa kiume afu ni mdogo amesuka vile, mzazi lazima aongee, kwa nini umemsuka mtoto? Lakini uwepo wa sayansi na teknolojia kidogo mambo yamebadilika. Mzazi anamsuka mtoto wake, amemweka alafu dread kidogo, lakini ni mtoto ambaye ni mzuri, ana maadili, amefunzwa vizuri, ana muonekano, ni ka HB. Unaweza pia ukadondosha comment yako hapo. Je, wewe unampenda mtoto gani hapo, au ni mtoto gani ambayo sijamtaja na unatamani nimtaje kwenye kipindi lakini hujaweza kutaja, na unaweza ukatoa na sifa zako ni kwa nini. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Dodoma TV.